Okay, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali, leo tumetembea mpaka katika milima hii ya Uluguru kujionea maporomoko ya maji pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana katika maeneo haya. Na hapa niko na mzee ambaye ni mzoefu, ni mtu wa muda mrefu katika maeneo haya na anafahamu vizuri historia ya mji huu. Hivyo ni kusihi tuendelea kuwa pamoja nasi ili kupata kujua mengi zaidi kutoka kwa babu yetu. Babu, unaweza kutuambia historia kwa ufupi ya mji huu wa Morogoro na utamaduni wake upoje, labda ni makabila gani ambayo yanapatikana katika mji huu wa Morogoro na vitu kama hivyo?
Naitwa Isa Isa Kipenge, ni mkazi wa hapa Morogoro na ni Mluguru kabila langu. Morogoro hii sisi kabila kubwa ambalo linaishi hapa ni Waluguru, na ukiangalia katika maeneo ya milima yote ina maana Waluguru ndio wanaishi zaidi. Makabila mengine yanakuja kipindi hiki tu ni wachache, kwa sababu Waluguru walikuwa wanaogopa kukaa mabondeni, kuogopa vita ile. Walikuwa wanaona kama mtu akija hawamuoni. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kukaa milimani ili waangalie nini kinakuja kule chini. Kwa hiyo ndio watu wa kwanza kabisa hata kwenye mji wenyewe wa Morogoro watu waliishi milimani. Na mtu wa kwanza ambaye alianza kuishi hapa alikaa pale sehemu moja inaitwa Mbete, kama mmeona shule pale kwa juu yake. Huyo ndio mtu wa kwanza kabla ya kuwa na mji kabisa, kule kote kulikuwa mapoli mjini. Alikuwa amekaa pale. Yeye alikuja kujificha, na sababu ya kujificha kwa sababu zamani sisi Waluguru kama ukioa mke, mwanamke akipata ujauzito, akifa ndani ya ujauzito, wewe mume lazima ukatafute ndugu yako uwalipe wale ulikooa kule. Wanakudai, wanakwambia ndugu yetu amekufa kwa ajili ya mimba yako, kwa hiyo lazima utulipe. Kwa hiyo yule mtu kwa sababu yeye alikuwa ametoka, alikuwa anaishi Kikundi huku, kuna sehemu inaitwa Kikundi. Kwa hiyo walipokuwa wanamdai, na yeye alikuwa na dada yake mmoja tu, na sisi Waluguru ukishampoteza mwanamke maana yake na ukoo ndio umekufia hapo hapo. Kwa hiyo sasa aliamua atoroke, amtoroshe dada yake na mwenyewe katoroka kaja kujificha huku. Kwa hiyo ndo pale wawindaji waliokuwa wanatoka Kinole huko kwa nani wanakuja mlimani pale, ndio wanaona moshi unatoka pale. Wakaona kule kuna nini, wakaondoka. Siku nyingine wamekuja wanaona kuna moshi, wakasema hapana, kule kuna mtu anaishi polini kabisa. Wameteremka mpaka pale. Walipofika pale wakamkuta. Kumkuta ikabidi wamuulize, wewe mbona unakaa polini huku vipi? Yule bwana akawapa habari yake kwamba ametoroka kwa sababu anadaiwa mwanamke akalipe, na yeye dada yake ni mmoja. Kwa hiyo yule aliyotoka Kinole, mtoto wa Kingalu alikuwa akamwambia, bwana, nikikuletea mtu ukalipe utaniachia nchi hii? Yule akasema mimi nakuachia, narudi kwetu. Kwa hiyo ndo akaenda Kinole. Alivyoenda Kinole akamleta msichana sasa. Bwana huyu nenda kawalipe watu wale, we niachie nchi wanayekudai. Kwa hiyo yule akaondoka, yule mtoto wa Kingalu ndio akaja akaanza makazi hapa. Lakini katika makazi alioanza kukaa naye mke wake katika familia ile ambayo amemlipa yule mtu, maana yake ndio alikoolea yeye. Kwa hiyo wale familia ile pale ndio walikuwa wanasema sisi, walikuwa wanaitwa Ngulaisi. Yani Ngulaisi maana yake nimenunua nchi. Kwa hiyo wakaanza kukaa pale, mmoja mmoja wanakuja, mmoja mmoja wanakuja. Kwa hiyo wakaanza kuenea milimani tu, mjini pale hakuna. Kwa hiyo sasa yule nani alokaa pale baadaye ndo akapata jina la Lukwele. Chifu Lukwele, kama unasikia Lukwele, hata Baraka Mwishe aliimba Lukwele wachoma. Basi ndio Lukwele huyo. Kwa hiyo yule pale sasa akaeneza naye akawa na machifu wake wadogo wadogo, watu wakawa wanaenea. Kwa hiyo kuna kipindi sasa huko nani upande huo Kibwe huko akapatikana Chifu Mwande, huku kuna Mahenya. Sasa huyu Lukwele yeye alikaa ndani ndani hapa, ila aliwaambia wale machifu wake wadogo kwamba mkiona mtu anakuja kule njooni mtoe taarifa ili tukimbie au tukamuulize. Kwa hiyo kuna kipindi sasa wakaona moshi nao mjini kule polini, ikabidi wametoa taarifa kwa Lukwele. Lukwele kaambia, lazima twende tukaone ule mtu anaishi hapo nani. Ndio wakateremka wakaenda polini wakamkuta mtu pale. Kumkuta pale akamuuliza, bwana kulikoni, umetoka wapi? Yule ndio akawaeleza kwamba mimi ni muindaji tu, nimekuja hapa kwa sababu ninawinda.
Kwa hiyo hapa mimi nimeweka kambi kwa ajili ya kuwinda. Huyo alikuwa anaitwa Kingo. Ndio chanzo cha mtaa ule wa Kingo, ndio mtu wa kwanza kabisa kukaa pale mjini.
Oh, kumbe.
Kwa hiyo sasa wakamueleza, wakaambia mimi sio mtu, basi akamwambia we basi kaa hapa, lakini kikitokea kitu uje utuambie. Na ndio maana Waluguru ukienda pale mjini, Waluguru hawakutawala, wao walikuwa wanapenda wakae huku huku milimani kwa kuogopa vita.
Milimani.
Umeona? Kwa hiyo imeenda imeenda, watu baada ya kuwa wengi sasa ndio zikaanza zile mila kwetu sisi. Hii mila ya kusema kwamba mtoto mwanamke akifa akiwa na mimba imekwenda ikaja sasa ikakatika baada ya kuwa mchanganyiko wa watu ule. Watu wanaambia kwamba hiyo mbona sio kwa nini awe mjamzito kafa alafu mdai mtu? Kwa hiyo ile imepotea potea. Kwa hiyo katika kwenda kwenda ndio wakabaki machifu sasa wale wakubwa wakubwa, lakini mkubwa wao Lukwele, kuna Mahenya
Kwa chifu wa kwanza kabisa ni Lukwele
kwa hapa
kwa huku milimani.
kwa milimani huku kwa Morogoro hii tuseme uende Magadu wapi, yani chifu wa kwanza kwa hapa Lukwele. Kwa chifu wa jumla Kingalu.
Aha.
Kingalu ndio alikuwa chifu wa jumla, ila kwa Morogoro hii hapa Lukwele ndio chifu wa kwanza.
Wajuu. Sawa.
Akaja Mahenya, na hawa kina Mahenya, Muhenga. Muhenga sio jina la Waluguru, Muhenga ni jina la Wahehe, lakini kuna kisa ambacho kilitokea mpaka Waluguru wakalipenda lile jina la Muhenga likaja kwetu. Wahehe sijui kama bado wanalitumia, ila lilitoka Iringa.
Na Waluguru wao wenyewe walitokea wapi?
Waluguru tuna matabaka mengi. Kuna Waluguru ambao asili yao iko hapa hapa, yani kama sisi ni wa hapa hapa, manake haijulikani, uwezo ukatafuta ukajua anakotokea. Alafu kuna Waluguru ambao familia ya Kingalu hawa ni Wabena kutoka Iringa, na ndio maana mpaka sasa hivi wote wanaitawala jina la Kingalu anaitwa Baba Mbena, mtoto atakayemzaa anaitwa Mbena. Kwa hiyo wale wameendelea na kabila lao lile. Alafu kuna Waluguru walitoka na Kilosa, hapa wapo wanaitwa Wasagala mpaka leo. Akizaa mtoto anaitwa Msagala kama wa kike, akizaa mwanamume anasema Msafiri, maana wao walisafiri. Kuna Waluguru Wanzeru wanaitwa Wangalawa. Hawa nao walitoka Kilosa huko Mahenge, ila walipofika sijui mto Mahenge walipanda kwenye ngalawa ndio wakavuka. Kwa hiyo walipokuja hapa wakaita Wanzeru Wangalawa, maana yake wamevuka kwenye mto ule. Ila kuna wengine wa hapa hapa tu hawajulikani walikotoka wapi hao, hata waliokuwa wanakuja walikuwa wanawakuta.
Wamewakuta. Vipi na haya makabila mengine kama vile Wapogoro ni makabila ambayo yanajulikana kwamba ni ya hapa Morogoro?
Haya makabila mengine Wapogolo yanajulikana ya Morogoro, Wakaguru, nani kama hao hao Wasagala, mengi tu makabila.
Hawa wamekutwa nao au walihamia kutoka mikoa mingine tofauti na kuja kuanzisha makazi hapa Morogoro?
Walio wengi wanasema walihamia
Aha, lakini kabila la kwanza kabisa asilimia kubwa ni Waluguru.
ni Waluguru.
Aha, vipi tamaduni za Waluguru sasa mpaka sasa hivi tamaduni zenu zikoje labda?
Tamaduni zetu sasa hivi zinatoweka toweka utandawazi, lakini sisi ilikuwa kuna, kwa mfano msichana anapofikia miaka 18 anakuwa ni mtu mzima kweli kweli, lakini wanaita kavunja ungo. Akivunja ungo anawekwa ndani mwaka mzima ili waje wamcheze ngoma. Siku ile ya kumcheza ngoma inakuwa kama mnamtangaza sasa, huyu ameshafikia, mtu wote aje amuoe.
Aha.
Kwa hiyo hizo zimeenda si muda mrefu zinatoweka sasa hivi, kwa sababu sasa wanaleta miziki, zile ngoma za asili. Maana tulikuwa tunacheza ngoma za asili. Kuna ngoma ya mkwaju ngoma, kuna ngoma ya keamba, kuna ngoma tunaita chigoma, umeona, mdomole. Yani kulikuwa na ngoma nyingi tu, shiranga, ndengera, umeona. Hizi zote zilikuwa wazee kwa ajili ya kuwacheza mwali, na ilikuwa inaheshimika kweli kumcheza mwali, maana yake mnakutana watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali, zinapigwa ngoma za asili tu. Sasa hivi zimeingia ngoma
Za kisasa.
za kisasa, lakini bado sehemu moja moja tu wanapiga za asili, lakini bila mziki watu hawasikii raha.
Sasa kivipi huu utandawazi unapelekea unachangia kuua au kufa kwa tamaduni zenu?
Huu utandawazi kwa kweli umechangia sana katika kufa kwa tamaduni zetu, kwa sababu yale mambo tuliokuwa tunafanya, ukija kwenye utandawazi wanasema hayo mambo ya kizamani, hayo mambo ina maana kwamba ni yani hayana maana yoyote, mnapoteza, yamepitwa na wakati.
Zamani yamepitwa na wakati.
Lakini kipindi kilichopita ambacho tunakuwa sisi, yani hawa wazee ambao tunasema wazee walikuwa wana heshima zao. Manake mimi siwezi, nitakayemuona wowote mzee wowote, basi mimi lazima nimheshimu kijana kwamba yeye mzee manake ni sawa na mzazi wangu au babu yangu. Sasa hivi kijana anakwambia wazee wamepitwa na wakati, yani kila mtu kivake vake. Alafu zamani wazee wakiita mkutano, manake wanaita mkutano, tunakusanyika wengi wa kimila, ndio wanasema jamani, sasa jua linawaka sana, tunataka tulime ili tupande, sasa jua linawaka, kwa hiyo kwanza tukamlimie Lukwere. Na kweli watu wote wanashika majembe wanakwenda kwa Lukwere, wanalima shamba la Lukwere.
Wanaenda kwa
Baadaye anawaambia kwamba sasa kalimeni mashamba yenu. Wanalima, anasema sasa tukutane kwa ajili tutambike mvua ije ili tupande. Na kweli
Wakitambika mvua inakuja.
siku hiyo hiyo watakaosema jamani, siku fulani sasa wote mshinde nyumbani, mvua inakuja, na kweli inakuja.
Sawa, sasa natamani pia kufahamu baada ya uongozi huo, viongozi wengine ambao walifuata katika milima hiyo Uluguru walichaguliwa au ilikuwa katika kile kile kizazi?
Kawaida majina, yani majina ndio cheo.
Ndio.
Ukiitwa Lukwere hicho ni cheo tayari. Ukiitwa Muhenga ni cheo. Sasa hivi vyeo vinakwenda kwa ukoo. Manake akifa huyu, kama ufalume vile, akifa huyu ukoo ule ule lazima ndio apatikane wa kutawala jina lile. Akifa huyu ukoo ule ule apatikane jina wa kutawala jina lile. Kwa hiyo ametawala, ametawala, ametawala. Kwa hiyo sasa ilikuja kufikia watu wanafanya kama kugombea yale majina, yani wao wenyewe wanachukiana kwa ajili ya kwa nini apewe fulani, kwa nini apewe fulani.
Ndio. Wakawa wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa wanagombana wenyewe kwa wenyewe katika familia. Sasa kwenye familia mle kuna watu wenye busara wanasema hapana, kwa sababu mnagombana kwa ajili ya jina, basi hili jina si tunaliweka kwenye kibuyu.
Wakiwa na maana gani kuweka kwenye kibuyu jina?
Manake halitawaliki tena mpaka litakapotolewa. Na ndio majina mengi sasa hivi yamewekwa kwenye kibuyu, hakuna aliyotawala.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya mambo kama hayo, wanaweka jina la kwenye kibuyu na hakuna utawala tena ule ukoo.
Hakuna kwenye ukoo ule tena hakuna utawala tena nani, kwa sababu
Je, wanatokea ukoo mwingine kutawala?
hawatakiwi. Lukwere wameweka kwenye kibuyu, nani Muhenga waliweka kwenye kibuyu, ila kuna mtu katawala, lakini kama halina fani fani hivi, yani kajitawalia tu. Mahenya lipo kwenye kibuyu, Mdengo liko kwenye kibuyu, Mwande liko kwenye kibuyu, yani kwa sababu ya kugombea gombea yale majina yote makubwa sasa hivi hayapo, yako kwenye kibuyu. Kwa hiyo kama watataka watawale, maana yake ukoo ule wakae sasa, waelewane, wakubaliane nani atawale.
Wakubaliane nani atawale.
Sasa wale ambao wameweka kwenye kibuyu washakufa, mtakwenda kumuomba nani? Kwamba sasa tunataka tulitawale hili jina, na waloweka kwenye kibuyu wote wameshakufa wote. Kwa hiyo ukichukua ulichukue tu. Sasa hivi kuna Lukwere lakini ni Mchaga, sio lake.
Aise.
Yupo pale kajenga jenga vibanda vyake huko, kaja kawaomba wenyewe pale, kanunua eneo, manake na jina lile kanunua. Kwa hiyo lile halina nguvu.
Ndio, sababu kwanza pia ni kabila tofauti.
Kabila tofauti. Maana sisi ukoo uko kwa mama, sio kwa baba.
Kumbe.
Sasa yule mamake Mchaga, babake ndio Mluguru, kwa hiyo hastahili kutawala kwa sababu ukoo uko kwa mama. Unajua sababu gani wazee walifikiria kwamba ukoo uwe kwa mama? Mama ndio mwenye uhakika na mtoto,
Sawa sawa.
au sio? Na ndio alisema kwamba mama ndio mwenye uhakika. Na naona ni kabila moja tu ambalo ukoo uko kwa mama, ni Waluguru peke yake. Waluguru wote ukoo uko kwa mama.
Nilisikia pia Wamwera wana kawaida hiyo ya kuchukua jina la ukoo wa mama.
Wamwera, inawezekana. Na sisi ndivyo hivyo hivyo, ukoo uko kwa mama. Mama ndio mwenye watoto. Sasa hivi sasa baba ndio mwenye watoto, maana sasa tumechanganyika.
Ndio.
Lakini kipindi cha nyuma mama ndio mwenye watoto, mjomba ndio anakuwa na nguvu. Mimi watoto wa dada yangu ndio ninakuwa na madaraka nao. Sio watoto zangu mimi, watoto zangu na mimi na mjomba wao ndio anakuwa na nguvu nao. Ilikuwa ndio hivyo.
Na vipi mpaka sasa hivi katika hii milima ya Uluguru kwenye jamii yenu kuna uongozi wowote ambao mnasema huyu ni kiongozi wa kabila letu?
Bwana hamna. Amebaki Kingalu huko, lakini naye sasa hivi haheshimiki kama zamani.
Hii walipoleta si muda mrefu, si miaka mingi sana, ila walipoleta mambo ya mabalozi, watu wanaongozwa na mabalozi, machifu ndio wakaanza kupungua nguvu.
Kushushwa chini.
Ilipokuja wenye viti wa mitaa, machifu ndio kabisa
Wakafa.
wamekufa. Yani sasa hivi wameshushwa thamani, manake kila jambo mtu anakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, haendi kwa chifu tena kama ilivyokuwa zamani.
Wanashushwa thamani. Sawa.
Zamani mimi hata nikigombana na ndugu yangu nakwenda kwa chifu wetu. Yule wanaandaa pombe, maana kuna ugomvi mwingine mpaka kusuluhisha lazima waandae pombe, wazee wanakutana pale, wanamwekeni sawa, alafu pale wanachinja mbuzi katika nyinyi mlogombana, inapikwa pale mle, alafu hata mwingine wote, maanake inakuwa tambiko kubwa. Hata yule uliokuwa hujuani naye, siku ile mnakutana ndio naambiwa huyu bwana mtoto wa dada yako, huyu mtoto wa mama yako mdogo, we labda ulikuwa unakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo tambiko zile zilikuwa zinatuvuta, hata ule ulikuwa wapi wote lazima warudi. Ndio udugu ulikuwa unakuwa mkubwa. Sasa hivi ndugu, wewe ulivyozaliwa na dada yako na mama yako mdogo basi. Lakini zamani Waluguru tuna udugu mkubwa sana.
Kwa nini walikuwa wanatumia pombe kusuluhisha migogoro kama hiyo?
Pombe, wazee walikuwa wanaamini kwamba pombe za mtama, lakini walikuwa wanaamini mtama, manake mtama walikuwa wanaamini kwamba ni jambo la jadi, ni chombo cha jadi cha tuseme mambo mengi, hata kutambika lazima mtumie pombe. Kusuluhisha migogoro wanatumia pombe. Labda mjomba wako mmekasirikiana, lazima upike pombe yule umuite aje pale ya mtama pombe. Walikuwa wanatumia pombe ya mtama na derega. Derega unalijua?
Hapana.
Derega ni mboga, lakini derega lile walikuwa wanachukua majani yale na mtama wanaweka pamoja, ndio wanakwenda kulowekea hiyo pombe manake lakini pale kuna maneno wanayoongea. Sasa siku ile ya pombe ndio tunakutana, ndio tunaanza kutambika kwamba nitaongea Kiswahili.
Sawa.
Watoto wamekuja, ila si tunaongeaga Kiruga.
Sawa.
Watoto wamekuja. Hawa watoto waliokuja walikuwa wana matatizo. Tunaongea njia panda, tumeshakutana hapo, tunamwaga pombe, tumeshika pombe na mwingine anamshika mwenzake, mwingine kamshika mwenzake, yani kama ni umoja vile.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuja kwao wana matatizo, waligombana. Kwa hiyo leo wamekuja kumaliza. Tunaomba wazee wetu, tulikuwa tunataja wazee, tunaomba wazee wetu muwaondolee mikosi watoto hawa. Wewe Kingalu, Lukwele, Mahenya, Muhenga, Ndalirakae, Lukwele, Ndimang'olo, Mahenya, Ngulutsa Yumbwa. Tunasema hivi, hawa watoto wamekuja leo, mwalegezee mikosi iishe, na kama kazini wanakokwenda nako mikosi iishe, kwenye magari wanakokwenda huko mikosi isiwepo. Hawa watu waishi vizuri, na waliobaki wote nao waishi vizuri. Kwa hiyo sasa tukimaliza pale tunarudi nyumbani, sasa tunakunywa pombe. Tulikuwa tunasema kwamba Wege Lukwele Mdimang'olo kudimang'olo sitsako Mahenya Ngulutsa Yumbwa Muhenga Ndalirakae Mdengo dengera wana ivana watsa wanaga matatizo wolonga kwamba tawegomba lo gamatatizo gano goke twetutsa hano mwe wanzehe muwalegetsere bana wakende wakakalegoya gali tibitire kutali wakagone pigonile fungo wazee wetu munu mkulu kalamusigwa kawasa kalamusigwa na abe nangodi ivana kwa wogenda imikosi yuke kwa wogenda kila ichi chingali chibagoma achi chosi chuke. Kwa hiyo watsa hano watsa kuite chibuyu wosi twakite chibuyu hano na yatubakie wosi imikosi yuke kama tsimvula tingaitigendera kutali tsosi tsitse. Kwa hiyo tukisha tambika hivyo na maneno mengine tunataja na wazee wengine kina Chipenge tina nani wote tunawataja pale. Alafu sasa ndio tunaondoka na kweli imani uponya bwana.
Yanatokea. Aisee, hapo nimeelewa tu mikosi yuke ndio nilichokielewa. Umeniacha njia panda kabisa.
Okay, mambo yalikuwa mazuri sana, lakini pia ni kushukuru wewe mtazamaji wa Rance TV kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naamini umepata kujua mengi zaidi kuhusiana na historia ya mji wa Morogoro, lakini pia kuhusiana na historia ya maporomoko haya ya maji ambayo ni vivutio vikubwa vya utalii hapa kwetu Tanzania. Mimi sina la ziada, jina langu ni Joyce Nyangasa, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo Sudi Feruzi. Nikutakie siku njema.